Bana, mimi niseme tu asante kwako wewe ambaye make sure umesha subscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili wazidi kuenjoy kama ulivyoenjoy. Mimi tu Alex Ali 26. Bana, leo niko na mgeni mbele ya macho yenu, sema tu kuna namna fulani, kuna kitu tunatamani tuishi naye kwa sababu kuna swala tumelisikia hapa katikati analo. Kwa hiyo tunatamani tusikie chochote kutoka kwake, aidha machache kutoka kwake. Nyuma ya kamera ndiko na Kabaisa Mtumbadi. Asante sana kwake. Kaka ni aje?
Ha, mi niko bien.
Sema.
Kitoko.
Bana, kwa majina pengine ndo mara ya kwanza upo kwenye media yetu hapa, kwa majina tu nani?
Ya, mi naitwa Prof Dickson. Ya, ndio jina yangu hiyo.
Prof bana Diki. Diki kama Diki. Hivi mko wawili?
Ya, tuko wawili, kuna Dikireli na Prof Dickson. Ya, mi ni
Kwa nini Prof?
Ah, nimeshukuru sana. Niko profe sababu niliwahi kufundisha karibu na miaka 5 hivi, na jina kama vile ya buprofe haimalizikaki kwa sababu vile jina ya budokta. Hata kama umeshaacha kazi, hiyo jina inabaki hivyo hivyo, na hiyo jina inabaki kwa hivyo kupitia na maakte ambayo ukingali na peleka mbele ya watu, na ndio watu wanakupa hiyo heshima yako, wanakuita hiyo Prof Dickson ama dokta fulani, sababu hiyo heshima yako bado ingali na wewe gisi unavyoishi na watu, na ndio batakuchukulia na hiyo jina yako tu.
Hivyo. Kuna namna pengine kuna wewe profe. Prophecy na mama mwalimu au?
Ya.
Alafu kuna Dikirili.
Ya, hayakosea.
Kuna Prof Diki na Dikirili. Kwa nini yule pale watu wasemagi kwamba ni mwalimu, wewe ni mwalimu wake?
Hawezi kuwa mwalimu wangu.
Wewe kuwa mwalimu wake kwa sababu wewe umeanza na profe.
Ya, sababu hata naye ashawahi kutamka kuniita Prof Dickson. Yaani directement nishakuwa mwalimu wake.
Sawa bwana, mara mimi kuna kitu fulani hivi kimekufanya tukuite uje kwenye studio zetu hapa. Sema kuna issue fulani hivi, kuna namna, kuna kitu kimetrend hapa katikati kuhusiana na swala ambalo uliongelea juzi ile, sijui juzi sijui jana. Hivi kile kitu kina uhakika ndani yake?
Ah, ni swala gani unaweza kunikumbusha sasa? Unajua mambo ni mengi sana, sisi kama vile wasanii mambo ni mengi. Ungenidokeza hata kaloko.
Kuna issue tumeona kama kuna namna kama kuna umiliki wa pikipiki fulani hivi ya follow kwamba ni ya kwako wewe.
Ah, nimeshukuru sana. Ya, hiyo hapo hivyo ni tulikuwa kwenye biashara, na katika biashara ikafikia muda sasa selon maakoro yetu tuliandikiana kama bwana, iko sasa vile unapofanya biashara moja mbili tatu, mnakubaliana tutauziana mungapi, tutauziana muhela fulani. Kwa hii hela fulani mimi nakupa hii nusu, kuna bakia nusu, na mimi nakupa kyombo, unaenda una testi sema una, kama ukiniambia sema bwana, selon makubaliano yetu ya accord yetu, ukaniambia sema nono, après 2 jours ama siku 3 nitakuja kumalizia hiyo hela, ndio.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi ambayo alikupa kwanza?
Ah, hiyo ni siri yangu yeye na mimi. Ya, kama mtamuuliza yeye mwenyewe ataweza kumitobolea siri, lakini kwangu kwanza kibinafsi mimi kama vile mumiliki wa mali yangu siwezi kusema mali bei ambayo nilinunua kwangu, sababu mimi najua kwamba nina mudai na siku ishapita kuwa nyingi. Na unajua ndugu yangu, katika maisha kila mtu anadaiwa, kila mtu anadaiwa, hata serikali inadaiwa, na ndio maana inakuwaka kwamba dawa ya deni ni kulipa. Ya, unaweza hata kuwa kama bado mambo ingali très difficile kwako, unaweza kumexpliquer yule mtu vizuri, bwana, unampigia simu moja mbili tatu, mi bado siyakuwa bien. Sasa bongo busipitilie kiasi, rafiki yangu, mwambie na uwe na uhakika, sababu bo maisha iko c'est très difficile mu maisha. Mu maisha ni magumu sana. Wenye kuwa na roho nzuri kila siku wanakuwa na feli katika maisha. Maisha ni kupambana. Katika kupambana, rafiki yangu, sio inapte, sio mzaifu. Mtu anapambana ni mtu ambaye anakuwaka avec la force. Sasa mimi nilijidonner koro yame kwa kumiliki vitu kama vitu vikubwa vikubwa ambavyo niko na miliki. Nilipambana sana ndugu yangu katika maisha, si za wake mi kazi. Nilipambana sana, nikachana kazi ya bwalimu, nika kwanza kukemba pale Kariakoo, kwanza kuuza maviatu, watu wengine wakanizarau, lakini na kama Prof Dickson anapambana kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Sasa mtu anapokuwa kuchanganya katika makoro yenu, munaragana hivi, lakini anashinda kuexécuter, rafiki yangu.
Inatokea hata kwa wasanii wengine wakubwa, sio tu kuna hata serikali inabebaka mali ya mtu, kama unapokuwa kama unadaiwa hata na benki fulani, kama hujamaliza hela kwanza lazima urudishe, wanakuchukua kwanza hiki siku utamalizia hela zako unabeba tena. Ni kawaida, watu wachichukulia sema kama ni kitu kinani sana. Hapana, dawa ya deni ni kulipa, inatokeaka sana, inatokeaka sasa, sababu na mimi nadaiwa ndugu yangu, sitakatala.
Kuna issue fulani hivi nimesikia, pengine kwa sababu kabla ya hili hapa kuna maswala kwamba mlifanya collab. Hicho nani hapo kwenye collab ndio petoka chanzo, aidha chanzo ni kabla ya collab.
Mbo katika kolabo na biashara vya mapikipiki iko tofauti ndugu yangu. Wakati unapoingia studio na unaimba na mtu, unajikuta uko studio na unaimba na mtu unaingiza sauti, yani inamaanisha kwamba mshafanya mshamaliza. Umenielewa vizuri? Hii eleweke, hata watu watanisikia vibaya, lakini hii nilikuwa nasema kwanza ukweli. Tuko tushaelewana, tunapanga moja, mbili, tatu, tunaingia studio, tunaingia studio. Jamaa kaenda kaimba, ni wimbo wangu. Kisha kuimba mambo yaka nani akabakia hivi hivi tu, jamii nistopisha sana hiyo kazi.
Sawa, hivi na muda gani?
Ah, je peux dire que naweza kufanya hata 3 mois ama 2 mois. Non, non, 2 mois si je ne me trompe pas. 2 mois hivi et demi. Inaweza kuwa hata miezi 2 hivi. Nilistopisha kwanza. Nikatoa kazi na yeye, tukaingia studio, akaposti nini kipande kwenye challenge yake, nikaona mapokezi iko vizuri. Nikasema sema basi hakuna shida, chaque chose a son temps, muda ukifika hii kazi itafanya nini, itaachiwa. Umenielewa vizuri? Na mambo ya pikipiki kuhusiana na kolabo habiko pamoja, na ndio maana nakwambia sasa nono, mambo ya biashara ya pikipiki na mambo ya kolabo haiko, maana ce sont des choses différentes kwangu.
Sawa, hebu kwanza ngoja tuzungumzie hapo kwenye muziki. Umesema kwamba mlifanya muziki, aliyestopisha kwanza ule muziki uchukue muda kwamba usipostiwi alikuwa ni nani? Aidha msumbufu kati ya hiyo nyimbo isiendi mtandaoni alikuwa ni nani?
Hakukuwa msumbufu wowote, ila mimi ndio nistopisha kwanza. Ndio maana nakwambia avant d'agir il faut réfléchir. Nikaangalia capacité ukubwa wangu, kaangalia capacité ya niveau yangu intellectuelle gisi naheshimika na watu. Niliona nono ya quelque, lakini kuna vitu ambavyo vinakosekana kwa hii muziki bado havijakaa vizuri. Na kama vyakaa vizuri, ndugu yangu, ni kawaida kusema sema hii kazi nastopisha ama nitafute mtu ambaye ataniridhisha kwa hii kazi na kazi iendelee kwa vizuri. Sababu
Atakuridhisha vipi kwanza? Hapo kuna kitu kimeingiliana hapo.
unapofanya kolabo na mtu, tunafanya kolabo na mtu, lakini msikie kwanza mtu vipi kwanza mwa hii kolabo, mimi ndio mwenye mwimbo huyu mtu mbo gisi anavyoimba ananiridhisha. Kama ya kuridhisha, ndugu yangu, unaweza kuachana na hiyo kolabo. Hey, unaweza kuacha hiyo kazi sasa. Naona huyu mtu bado kazi hayakuwa vizuri, lakini kwa mashabiki, mashabiki watafurahi tu nini nini, nono. Lakini mwenye kuwa na oreille musicale ataona nono, hii kitu bado kikingali ya ça ne va pas hapa. Njoo nikamwambia sasa nono, niveau yangu, ukubwa wangu, nikaangalia inabidi kazi ifanye nini, isimame kwanza, ndugu yangu, isimame juu nitaangalia kama itawezekana naweza kuiachia ama nisiachie.
Simame kwanza.
Kazi ni ya kwangu, sababu hata ukiangalia mimi siyaposti hata platform zangu zote siyaiposti. Ya niliweka kwanza pending. Ni wasanii wengi sana wafaka makolabo na watu, lakini anaiweka miaka mingi sana. Ipo siku itafikia sasa hiyo tamu na mtu anaiachia, lakini kwa pour ce moment msitarajie kama hiyo kolabo tena itakuwepo, haitakuwepo.
Samahani kwanza. Kuna kauli fulani hivi imeingia hapa katikati. Nasema kwamba kuna ile namna uliona huyu pengine yeye hajakufurahisha katika uimbaji wake, ndio maana uliamuaga kuistopisha hiyo kazi.
Ya, nimesema kweli.
Kwa hiyo hiyo hapo ndo hivyo umesema bana, hichi kitu kilichofanyika huu muziki tufanye tuutoe kwanza. Ulimshirikisha
Kumushirikisha wakati ya
kumwambia kwamba bana, hii nyimbo sitaki ni post, either tuifanye tena kwa sababu nimeona huko sawa kimuziki?
Nono, mimi siwezi kumwambia sababu mimi ndio mwenye kazi yangu, mimi ndio mwenye maamuzi. Ndugu yangu, hivi huko kwako na mke wako ama na we, sababu kila mtu ni responsable. Hata ukikuwa bachelor uko responsable wa maisha yako mwenyewe. Ukiangalia kama hiki kitu bado hakijakala vizuri, utakistopisha kwanza, ama utafute mbinu nyingine ambayo utakiweka kitu kiwe vizuri. Mimi ndio niliamua, siwezi kupangiwa na mtu yoyote. Mimi ndio mwenye Kolabo yangu, mimi ndio mwenye muziki wangu, mimi ndio mwenye idée yangu. Niliamua mimi nasema nono, hii kazi kwanza istopishiwe kwanza, sababu naona vitu havyakuwa vizuri. Yani tuseme tu kiukweli, hayaniridhisha. Yeah.
Sasa hivi kumeingia sasa swala tena la madai ya pikipiki. Alafu unajua katika makubaliano yenu nyinyi kwa nyinyi, nadhani kipindi mmeuziana hamjatuambia bana kama kuna hichi kitu tumeuziana, aidha kimetokana na nani. Sasa hivi hichi kitu kimeshakuwa public kwa sababu kimeshahamasisha madeni katikati yake. Hivi unahisi nini watu watakuchukulia aje hapa?
Kwa yule mtu sio mwelewa na kama sio intellectuel kama mimi atanichukulia vibaya, lakini kwa mwelewa ataelewa. Mnielewa vizuri. Mfano kwanza taleta wakati mtu anapokuwa na girlfriend wake bado wanapendana. Si wanapendana mficho mficho, wanafanya mambo yao mficho mficho, lakini mimba ikionekana si itakuwa public. Umenielewa? Yaani wakati mimba itaonekana itakuwa public. Sasa kila mtu ataiona huyo mwanamke ana ujauzito, sababu ishakuwa deja public. Na hiyo makubaliano ya deni, sio mimi nakwambia dawa ya deni ni kulipa. Kama inapofikia sasa huyo mtu anakuzingua sana, tena anaanza kukushusha thamani yako. Bua hakuna kitu kinaona uzikisha mtu sababu kumshusha thamani yake.
Hivi kuna namna ya kuongelea vibaya? Aidha unamtafutaga, aidha wewe kabla ya kufikia hapa kuna namna mliongea kwanza?
Hatujaongeana, lakini nilifuata ku TV. Alipita ku plateau akanizarau kama mimi ni masikini. Yaani mon cher, niliregrete sana. Attention. Umaskini ni kila mtu mwenye kujipendea na utajiri ni mtu mwenye kujipendea. Mimi si yakuwa maskini rafiki yangu. Njoo nasema hivi. Sababu ninapumua na niko mpambanaji sana. Na siwezi kuwa maskini sababu najua pa wapi pa kuingilia na wapi pa kutokea kutafuta maisha. Anayedharau kazi kila siku ni maskini. Kesa soko ndo kumshusha mwenzako kipita sasa no, niliamua nifute verse yangu. Sasa vitu ya kunishusha mimi samani tena isitoshe mimi ni Prof Dickson. Ke ule mbwembwe zake yani mbwembwe zangu. Wakati ulipofanya collab kulikuwa mambo ya mbwembwe. Na kwa nini ulikubali kwenda kuingiza sauti? Si palikuwa ni makubaliano. Lakini kama mimi naona sema nono, hiki kitu kisituletee fujo sababu capacity kwanza yangu na ya kwake tuko tofauti rafiki yangu. Nimefundisha watu wa kumzidi miaka. Umenielewa vizuri? Na niko tena hata na capacity ya mimi kumwikalisha hata nani shule tena namsomesha vizuri na comprendre kama njoo mtu nilikuwa nadharau hii. Kila mtu ana heshima yake na kila mtu anatafutiwaka kupitia kazi yake. Umenielewa vizuri mheshimiwa? Kila mtu ana heshima yake na kila mtu anatafutiwa kupitia kazi yake. Usizarau mtu mkazi yake mwavi fulani ama umushushe kiwango kyake. Alizarau sana kwamba mimi nilienda kudiscipline kwake, sikudiscipline. Tuliongea moja mbili tatu. Hivi ndio ninatakwambia. Naona kama mwanajidiscipline kwangu sasa ni yeye. Sababu mimi ndio namudai sasa. Yeye ndio alikuwa pikipiki ninaimiliki.
Kwa hiyo pikipiki iko wapi? Unayo sasa hivi kwako?
Ninayo hivi sasa hivi kwangu. Siku ambayo atamalizia hiyo hela acha achukue mali. Ya inakuwa kanatokea.
Ina maana wewe ndio uliendea kule nyumbani kwake, ukamwambia bwana nipe kitu changu.
Nilienda kuichukua sehemu ambayo nilikuta, nikamuona na yeye mwenyewe alituma kama ni ndugu yake mwa fulani achukue, anasema hebu haina block hii pourvu moja mbili tatu. Akimaliza hela aje achukue mali yake. Baba, hiyo inaeleweka, inaeleweka. Sio tushawa kunyang'anywa hata masimu. Mtu anakunyang'anya simu kweli, ni bado sijamalizia deni. Nikimaliza deni basi kwa kutosha kwanza, kwa kurudisha heshima yangu inabidi nilipe hiyo deni na nirekupere mashini yangu. Si ndio hivi inakuwa kwa ndugu yangu?
Hivi katikati ya hela ambayo ameshakupa na ambayo unamdai, ipi ni nyingi hapa?
Ni nyingi ni ambayo ishanipa.
Ndio nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa hapo hajakufanyia usamaria wema.
Haijafanyiwa usamaria mwema. Ndugu yangu, wakati unapoingia supermarket, kuna kwa deni supermarket?
Hapana.
Sasa hivi tulienda kama ni vile sasa sisi wote tuko wasanii, inabidi tusaidiane kiundugu hivyo hivyo. Akaniambia bwana, hapo siku mwa fulani, nikamuelewa. Iko sana, mimi nakuya hapa kwako bwana, mimi naomba kwanza simu yako tunauziana wewe na mimi. Umenielewa vizuri? Unaniambia simu unaitilia ngapi? Eh bwana, mimi nakutilia simu 500,000. Eh bwana, takupa 400,000. Sawa sawa, si tunakubaliana pale? Umenielewa vizuri? Mu 400,000 kwa mfano nakupa 100,000. Unaniambia sema hivi gisi siku unahitaji simu na ukaniambia naomba kwanza simu niende kaitesti. So unanipa na uaminifu wote, so unaniwa Prof Dickson ni mtu ambaye namfahamu vizuri. Oh, wewe mtu unaenda kutesti inakuwa kwa yeye mwalimu.
Siko sasa mwanafunzi akishapata diplôme baba aweze na yani aweze kutaka kuheshimu wewe mwalimu wake, anakuona mwote mko level moja.
Mazima.
Akaenda mazima, nikaenda mazima, wake tunatia mfano wa simu, nikaenda mazima. Unakuwa unanipigia simu sipokei, niko busy tu. Wakati ambapo nilikuwa na taji hiyo simu yako, nilikuwa nakupokea, ndiye nilikuwa kutafuta.
Kwa natafuta.
Sasa wakati unakuwa unanidai nakuwa busy, nakuwa busy. Sasa selo kwanza wewe utafanya hatua gani? Na hiyo ile inakawia sana selo makubaliano na kufikia, utafanyaje kama wewe kwanza, wewe kama wewe?
Kila mmoja si ana vya kwake, lazima na kila mmoja na kupaniki kwake.
Nakuuliza kama wewe utafanyaje? Utaambia bwana, naona makubaliano yetu bado yafanya nini? Hayakuwa vizuri. Naomba sasa ni nini? Leta kitu kimoja hata nani sehemu yote mtu naomba kitu hela yangu haipo. Nirudishia kwanza kile kitu kile, ukimaliza hela zangu unawa kuchukua.
Unakichukua.
Faute ni ya kwako ama faute ni ya kwangu?
Fote ni ya kwako.
Si ya kwangu mimi ambaye nilibeba hiyo deni, lakini nashinda abus de confiance, ndio tunasema mu français.
Eh, wewe sawa.
Abus de confiance. Tunaleteana, lakini kufikia nani après quelques jours nashinda nani kukurépondre mu besoin yako kiselo accord yetu. Utaamua maamuzi ya kuchukua. Mimi sasa ndio tajicontrôler no. Kwa kumuonesha mtu kama mimi naweza, acha nenda kamuletea hela zake na ni récupérer kitu kyangu. Si ndio kisi mtu mwanaume gisi anavyokuwa na bambaka décision kuliko tuendelee kuongea ongea di n'importe quoi.
Lakini wewe baada ya kumwambia hivyo alikujibuje? Bana mimi nachukua kitu changu, ukishamaliza deni lako nakichukua. Yeye alikujibuje?
Alijibu atawa kuleta na nikamletea préavis. Kuna nani hiyo préavis hiyo kama nani mnaiteaje
Hapo kidogo meneja nje ya panda hapo.
hapana préavis, yani nilimupa délai ya unanielewa muda hivi naichukua hiyo kama ni siku fulani, napenda siku fulani huyo ulete hela zangu.
Ah, dele. Yaani ulimpa muda eh.
Sawa sawa. Sasa maganda sipise rafiki yangu mimi kulala hivi kuona batu waona ni nani oh, hivi kuona jamaa alishabitia bitu kuwa public, siko sawa. Mtu unafichama mvula katikati ya mtoni, unataka nini sasa?
Kuna kuroana hapo.
Si unataka ulowane mwili wote? Mvula hawezi kwenda kufichamia katikati ya mtoni, nenda fichamia pembeni ya muti. Sasa akaenda kunizarau kule vile. Sasa hata kama na wewe mimi kama vile msanii niitike tu zarau yangu ishushe tu hivi.
Inakuwa sio kweli.
Sio kweli, msanii tuliumbwa kuongea, sababu sisi ndio sisi ndio vioo vya jamii. Tusipoongea jamii sisi tutaiua.
Kuna kauli nilisikia tena. Sijui tuseme kwamba tuitafsirije kauli baada ya wewe kuchukia aidha baada ya wewe kusikia kwanza hiyo interview. Kuna kauli nilisikia ulisema kwamba eti wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza hapa kambini kuleta pikipiki. Kwa hiyo yani hawa wote walionazo humu ndani ni cha mtoto kwako. Hiyo kauli uliongea ulikuwa unamaanisha nini sasa hapo?
Baba, ni kweli na ni kweli na ni kweli. Fata hiyo muziki yangu wa Smei, hiyo période ya Smei nililetea zawadi ya pikipiki ya Linkali za betri, mnaelewa? Zawadi kupitia hiyo ngoma hiyo, nikaanza kutembea na pikipiki. Hakuna hata msanii hata huyu moya alikuwa anavuma na pikipiki, wakavuma wote na tumabeskeli uto watoto tusisha tuelewa watoto wa watoto ndio kana vuma nato.
Pata.
Mimi nilikuwa natembelea Linkali. Shahidi wangu wa kwanza ni Tolo Pro. Muulize Tolo kwa hivi nasema Prof Dickson kumedia anasema kweli, na ndio maana nikasema nono. Au wasanii wote kama hata wanakuwa na miliki ile mapikipiki ni kupitia kwangu, banafuata brand yangu, sababu mimi niwaonyesha kwamba msanii hawezi yani msanii ifo kwa tofauti na jamii. Tusidanganyane. Msanii inabidi kuwe tofauti na jamii. Nikaamua kujiletea brand yangu na nikasema kwamba nina pikipiki mbili ambayo namiliki, ya kwangu mimi na ya mke wangu ambayo iko kule nyumbani kwangu. Ukiingia hata kwenye garage yangu utazikuta ziko mbili. Mimi na ndio maana nikasema nitabaki kuwa msanii wa kwanza, na hii kama ieleweki, isikilike, isiposikilika banajua hilo. Wote wale wako naanza kujiproud. Mimi ndio msanii wa kwanza depuis mwimbo wa Simei, kama unayua hiyo wakati wa Simei ambayo alipiga piga watu, ndio siku ambayo nilimiliki mimi hiyo pikipiki.
Hivi uishi kama watengeneza bifu na wasanii hadi ambao hawana pikipiki kwa muda huu? Uishi kama watengeneza nao bifu?
Sijatengeneza nao bifu, ili nawaambia, yani nawafungulia nyo maisha. Nawafungulia maisha kama wana mazamini wao watasikia mbona Prof Dickson anasema hivi. Hapana. Msanii anapasha kuwa kwanza tofauti na mtu wa jamii, na jamii pardon, na population. Vike maisha ya msanii inakuwa juu tu sana. Unaelewa vizuri?
Mimi naweza kuya hapa kwako, unatia bia kama ni 1500, ukiniona tu mimi nasema star ule anaingia pale. Kama isa mimi hivi, unanitia hata 5000 mimi tanunua.
Utanunua.
Oui, sababu siwezi kujishusha. Eske uniambie 5000 nikimbie, eske mimi niko msanii? Siko msanii hapo. Yeah.
Kuna namna kipindi unajitafuta hiyo zamani hiyo, ulikuwaga unahisi nini katika kujitafuta kwako? Ulikuwa unahisi wewe uje kuwa msanii mkubwa kambini, aidha uje kuishi wasanii wenzako wasikudharau?
Nilijitafuta sababu ya kurudisha kwanza heshima yangu. Yeah. Na kurudia kuwa tu Prof Dickson. Hiyo prof ina maana mengi rafiki yangu, hiyo prof ina maana mengi sana. Yeah. Niko prof tena kimuziki, na niko prof tena hali yangu jinsi ninavyokuwa, na niko prof tena kiusanii. Nilijipanga vile kujitafuta rafiki yangu, sababu nio tofauti na wenzangu. Wanasema ya kwamba Wafaransa wanaongea ke les moutons se promènent ensemble mais non pas les mêmes prix. Tunaweza kuwa darasa moya, hatuwezi kuwa na kazi moya. Umenielewa vizuri? Kila mtu na percent yake, na kitu tunatumikisha kalamu hii ya bei chini tena.
Moja.
Daftari inakuwa bei juu kuzidi kalamu. Sasa hiyo kalamu yako ukiandika vibaya rafiki yangu, na maisha yako yanaenda vibaya. Kitu kia bei chini kyo, umeelewa vizuri? Kalamu hiyo ukiandika vibaya, maisha yako yanaenda vibaya. Ukiandika vizuri na maisha yako yanaenda nini? Vizuri. Unaona pale tofauti? Na ndio maana nilisema kwamba tuko wasanii sisi wote. Mimi kwanza ni msomi. Nimesha affronter mavile mingi kuzidi wasanii wenzangu. Kapasite yangu si ni compare na mimi hao wasanii wengine, hao wengine wasanii lokale wote presque. Ni ambapo mimi nitaweza kuwaweka shuleni tena niwafundishe hao wasanii. Na nawafundisha lugha ya Kifaransa na wanaelewa kila kitu kyote na wanaongea kama mimi. Na ndio maana nakwambia kwamba tuna level moja, tunaimba si bote muziki lakini tunaachana ya vitu vingi.
Labda ukisema pana upate fursa ya kuongea na Follow, aidha upate nafasi ya kumshauri Follow, wewe unaweza ukamshauri nini katika hicho alichokufanyia?
Achukulie poa sababu yeye ni msanii na mimi niko msanii. Kwa kurudisha heshima ya mtu ni mtu mwenye nani kujipenda. Mimi kama nakudai 500 kwa kupenda unisabote utafanya nini?
Kusabote,
Yaani sijui mkiswahili kukushusha. Yaani mimi
kukushusha hadhi?
nakudai 500 utafaje? So utatosha hata 2000 asema bwana, beba hii 2000 sababu mtu kama mimi hawezi kunidai.
Ya, sawa.
Asiyekubali kushindwa sio mshindi. Yaani mimi nitamwambia kwamba achukulie kawaida, sio yeye wa kwanza na hata kuwa wa kwanza ama wa mwisho. Sababu inatokeaka kweli. Si kuna game hapo nani vugo hapo inatokea Kunde Boy na nani?
Na Diamond.
Na nani? Hapana.
Diamond au Rayvanny?
Ya Harmonize na Ibra.
Okay, sawa, sawa.
Kupitia hiyo mambo yote inatokeaka hapo, lakini yeye kama anajikuta nono, dawa ya deni ni kulipa. Solution ambayo mimi nitamupa kama ushauri, aje alipe hiyo hela, achukue mali yake, ni kawaida. Na alifanya vibaya kwenda kupita ku plateau kunisemea mabaya, sababu alienda kufichama mvua katikati ya mtoni. Umeelewa vizuri? Mwisho wake sasa sinjoo amelowana sasa mwili wote.
Naona, yeah, of course.
Sasa kwa kurudisha heshima yake ni yeye sasa ajikute kwamba naenda kulipa yeye hela zake na mambo yote ishini récupérer mashini yangu. Ndio hivyo.
Sawa, labda ni kitu, hebu ngoja tukufumbue kitu. Labda pengine unaweza ukatupa siri moja. Hivi hizo pikipiki unazo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi rafiki yangu, kupitia na usalama wangu siwezi kuambia pikipiki.
Tuseme kama hizo zenu umechukua, kama hiyo ambayo anayo Follow. Wewe unazo kama ngapi?
Naogopa usalama wangu rafiki yangu, sababu siwezi kusema mali ambayo namiliki hapa. Yaani mali yangu, yani nikiamua kutosha, juu badogo bakinizoea, maki mtu akinizoea mkitu kyake na mimi natosha sasa kitu kingine. Nakwambia hiyo ni siri yangu na itabaki kuwa siri yangu. Naogopa juu ya usalama na kufuatana na biza zingine ambazo tunaishi.
Sawa, ila unazo za kutosha.
Ninazo za kutosha rafiki yangu, hata kama naona hitaji tuna
Utanigawia au utanipa hivyo kwa hela, utaniuzia?
kuna siku ambayo nilitoa ofa ya msanii wote, ila nilikuwa siyatoka kwa watangazaji. Subiri ofa yenu inakuja.
Tunaisubiri.
Ya, ule mtangazaji atatoka, mtangazaji bora ambaye nitapita tena ku plateau nitangazie watangazaji, atachukua pikipiki. Nitamupa mimi pikipiki mimi kama Prof Dickson. Tamupa pikipiki.
Bali hiyo hapo ni ofa.
Yaani ukubali usipokubali, mimi ndio naongea niko ku plateau. Takupa pikipiki après tena kule Marekani si kuna PDD. Lakini hapa mimi ndio naitoka PGD.
PGD, eh?
Ya PGD maana yake Prof Jeune Dickson.
PGD.
Ya PGD.
Prof Jeune Dickson. Yani njoo slogan yangu hata muziki yangu. Ok, son à sa présence Prof Dickson Yoka PGD.
Hapo inakuwa ina nani, ina spelling ngapi?
Spelling njo nini?
Spelling zile herufi zile.
Iko ni tatu. P unatia P, J na D. Yani Prof Jeune Dickson. Yeah.
Bana, ngoja ngoja sisi tukushibie hapo kwanza. Una mengi sana ya kuongea moyoni. Eh bwana, hapo ndo Profe. Kama ulivyosikia Profe PGD.
Yeah, PGD. Yeah.
So Profe Diki tena. Profe PGD. Bana kama
Haujakosea ukiita Prof Diki. Yaani si iko mule mule tu. Prof Jeune Dickson. Umenielewa vizuri. Sasa kule Marekani si alivuma PDD. Yaani na mimi ndio hapa sasa PGD. Yaani kwa kupenda utoboe. Acha nikiweke kitu kitu. Kwa kupenda utoboe, ukuwe na brandi kama ya kwangu mimi, lazima upitie kwangu.
Pitie kwako.
Yaani kama unaona wasanii wote ambao wanavuma vuma walipitia kwangu mimi. Isidanganye. Nina ma example ambayo iko typique. Hakuna msanii mkubwa ambaye hajapitia kwangu mimi Prof Dickson. Ni siri yangu. Sasa siku atanikwaza huyo mtu, siku ataniongelea mabaya. Eske ushasikiaka ku TV hata moya msanii wote ananiongelea mimi mabaya?
Hapana.
Angalia tu yote Yote.
Hapana, bado.
Wana mimi njo PGD. Siko PDD. PGD.
PGD.
Wanaogopaka. Kuna kitu wanaogopaka kwangu. Unanielewa vizuri? Hii nakwambia hii
Hujaifungua lakini kwa makini.
Amna kuifungua kwa makini. Nitafungua lakini mtu msanii ambaye ataendelea kunikwaza sema anajikuta iko juu ya kunikwaza, siri yake itaitowaka nje. Mnaelewa vizuri?
Una mengi.
Nina mengi sana baba, tafuta hela uonekane, uongee na watu wakubwa, sitakudanganya. Tafuta hela uonekane na ukule sahani moja na watu wazima, mabosi. Nilijipambana rafiki, nilipambana sana Kariakoo kule, mlikuwa naniona kule kila saa niko hapo Kariakoo naenda kuuza viatu au kujua kama Prof Dickson ana target nini.
Sasa hivi lakini uuzagi tena.
Nina wafanya kazi rafiki yangu. Nina wafanya kazi. Kuna mtu sasa kula kwanza kana, ndio maana watu wanaona mbona tukao wanamuelewa Prof Dickson na hivi alikuwa mtu yani kujiheshimu. Sasa nikajiuliza maswali mengine, kwa nini watu wanasema hivi? Chaque chose a son temps. Kuna muda ambao mtu anabambaka serious tena kuna muda mtu anabambaka sasa discipline kazi yake. Wanaelewa vizuri? Hii muda mlinizoea hivi, sasa mnizoee na mimi hii muda hii. Après tena kesho tamiletea style yangu nyingine. Ya, na ndio maana nakwambia kwamba baendelee kuniheshimu, mimi ni mwalimu wabo. Nitabamba sasa fimbo
Hiyo watie adabu.
Niwarudishe shuleni. Sinaitwa Prof Dickson. Tawachapa biboko sasa. Hapa ndio nakosa biboko. Mwataleta tena fien. Ndugu yangu sina kyokyote ya kuongea, ni viboko. Sitatumikisha kyokyote kiboko. Fimbo. Tandika tandika tandika, heshima irudie kama mimi ni nini, ni prof tu. Na ndio maana narudilia tena, hutasikia hata msanii huyu wa hapa hivi aniseme mimi mabaya, sababu wanajua kama tukigusa huyo mtu yani tunayakanyaga, tutaachwa kila kitu kyote wana. Ndio maana nakwambia tembea uyaone na utafute maisha, utaona vitu mingi mwi dunia hii.
Sasa hebu ngoja tumalizie malizie, labda pengine kuna wanao kutazama pale, unaweza kuambia nini?
Wanaonitazama nawaambia kwamba jameni, mwichukulie neno kama kawaida tu. Ni kawaida msanii kudaiwa, si bote tunadaiwa, hata mimi Prof Dickson hapa nadaiwa, lakini siri ya deni ni kulipa. Inarudilia tena, dawa ya deni kufanya ni kulipa, sio ya kwanza na itakuwa kuwa kila siku tu, sio tu kwake ama kwangu mimi, inatokeaka ako inatokeaka. Msijiulize kwa nini Prof Dickson anafanya hivi. Hapana, amepanda yeye mwenyewe ku plateau kuchokoza moto, yeye mwenyewe alianza, na mimi sasa ndio najibu sasa. Jameni, mjue siri ambayo ilikuwa nafichama njo hiyo. Na miambia muendelee kusubscribe ama kujiabonner, si tunazoea français. Essayez de vous abonner sur cette chaîne. C'est votre chaîne, c'est ma chaîne, c'est ta chaîne, c'est notre chaîne, disons en général. Soyez toujours connectés ou soyez toujours branchés pour plus d'informations. Contactez ces gens, ils vont vous en narrer tout ce qui se passe concernant les stars du camp. Merci.
Sasa bwana, kuna wale wasomi tumewachia huko, maana sisi hatujaenda sana huko. Bwana, kama nilivyokuambia, huyo hapo ndo Profe.
Na kama ulivyomsikia bana, mimi nadhani tutamtafuta ndugu yetu Paulo tumsikie naye ana nini. Kama nilivyokuambia tu, hakikisha tu umesubscribe, umelike na kucomment. Kama kuna namna fulani hivi umeguswa, tusupport kwa kushare. Mimi naitwa Alex Ali 26, nyuma kamera niko na Kabaisa Mtumbadi. Sema asante sana kwako.